Bwana, naona tangia asubuhi sijawalisha, kwa hiyo manake sasa umenuna wewe sungura mwenyewe. Na ulivyonaona ndugu yangu. Siku sio nyingi. Na sikukuu kakifika tu. Kama utakuwepo kwenye hili bando, wenzako wote nishapita fyu. Umebaki wewe peke yako. Sasa usijali. Na kulisha nilikuwa namaanisha sikukuu ikifika wewe haupo hapa.
Yule mume wangu atakuja kuniua.
Ni
Ananipiga hivi kweli.
Ibada.
Ona kaka.
Yaani ni nani amehusika kwenye hili swala?
Mume wangu amenipiga.
Yaani jinsi ulivyovimba hivi na hivi sasa kuja kukua.
Ona kaka, ona kaka
Aya, nilishakwambia aya. Lakini unakumbuka mdogo wangu vitu vingine tu tunakumbuka. Unakumbuka kwa sababu nikwambia kwamba yule sio mwanaume sahihi.
Atakuja kuniua, atakuja kuniua mume wangu amenipiga.
Sasa unakuja unaanza kunikunupusha hapa, mwisho wa siku mimi nipo na lisha zangu. Ipo siku utaniua kwa pressure.
Amenipiga kila siku kaka.
Mama, umeenda wapi? Kuna mdogo wangu anahangaika hivi. Okay, sasa sio mbaya. Mdogo wangu, nilishakwambia, lakini kwa sababu nilibaki mimi kwa sababu ya kukusimamia. Naomba twende huko huko. Si umemwacha nyumbani eh?
Nipo nyumbani.
Ah, sio mbaya. Nitakwenda kuongea, lazima akanijue mimi ni nani kuhusu hili swala. Yaani, si ndio kwamba si utakufa kweli kwa jinsi.
Ona kaka, ona mpaka huku amenipiga.
Una sima uso mzima umevimba dada. Wangu. Huyu anatokea nini?
Ndio ongee naye kaka, atakuja kuniua, atakuja kuniua mimi.
Yaani mwisho wa siku mimi niende nikamuue, nikuache dada, niende zangu jela, si ndivyo? Anachotaka niende jela, mimi anataka mimi niende jela, maanake siwezi kumsamehe kwenye. Okay, sawa. Twende kule kule. Sio haya maneno atakuja kutuua huyu. Twende kule kule. Maanake huyu hapa maana hajawahi kuniona kwamba mimi
Oh,
nakwambia hata maneno mama yangu hajawahi kuniambia kitu kama hiki. Mwisho wa siku lazima nihakikishe na kulinda na kila kitu kinaenda sawa. Siko tayari hili swali. Hivi wewe umeona hakuna kitu kingine cha msingi cha kufanya mpaka hivi hii hali unaiona kile kwamba ni dada yangu mimi ambaye mama yangu mimi aliniagiza kwamba nihakikishe namlea kwenye misingi imara. Umekuja umenengeneka wewe, umenengeneka, mwisho wa siku nikasema basi sio mbaya kwa sababu ni maisha. Nenda kaishi naye. Umekuja umeishi naye, umeona umemchoka sasa, mwisho wa siku unachokifanya ndio hiki. Dada amevimba kila mahali. Kila siku dada amevimba. Unachokifanya unafanya nini ambacho kinakupa jeuri wewe?
Shemeji, shemeji,
Eh? Ungekuwa unajua nini ambayo uchungu unaopata kupitia kwa dada yangu, vile yale maneno ambayo mama yangu aliniambia. Kama mimi najisikiaje? Ninasikia maumivu makali tofauti na vile ambavyo unafikiria. Huu sio umekuwa mpira. Hii sio kitu tenesi kwamba mtoto unaweza kukichezea unavyotaka. Yaani unataka nikwambie nini ili unielewe? Huo ni upuuzi usio na msingi.
shemeji, naomba usikilize kwa makini.
Nisikilize nini mimi kwako? Unataka nisikilize nini?
Kaa utulie, kila kitu utakijua, sawa eh? Wewe na mimi wote ni wanaume, sawa eh? Umekuja umetoka huko, ni kweli mdogo wako amekwambia kwamba nimempiga, sawa eh? Umeona kama nimefanya kitu ambacho hakijakupendeza kabisa. Sasa nataka nikwambie kitu, sawa eh? Hivi kama wewe ni mwanaume, sawa eh? Mke wako nyumbani, sawa eh? Ndani ya nyumba yako wewe, ndani ya chumba chako, kwenye kitanda chako, ukamkuta amekuletea mwanaume ndani, kama wewe mwanaume ungefanya nini? Ah, umekuja na kelele nyingi sana bwana shemeji. Mimi nimekuelewa, umenifokea, umenidhalilisha na kunitukana mbele ya mke wangu. Kwa maana hiyo umenifedhehesha mbele ya mdogo wako. Sasa Ni afadhali ungekuja na lugha laini na ya kujenga, lakini sio ya kubomoa.
Shemeji, mimi sikujua hicho ambacho unaniambia.
Haukujua wapi? Kwa nini hujauliza kama ulikuwa hujui?
Shemeji, unajua damu ni nzito kuliko maji. Wewe mwenyewe unajua, hata ingekuwa wewe. Lakini sasa unachonielekeza wewe. Yaani haya ndio malezi ambayo mimi nimekulea kama kaka yako tangu mama ameniachia kwamba nikulee vizuri. Ndicho ambacho nimekulea mdogo wangu. Ndio hiki ambacho nimekulea mimi, si ndivyo? Shemeji, kwanza naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe sana tu kwa sababu sikujua kwamba kuna kitu chochote kilikuwa kinaendelea. Na pia kitu ambacho unapaswa kunisamehe zaidi kwa sababu nimekuja na sauti ya juu zaidi. Hapo pia nimekuwa na jazba isiyokuwa na, yani isingekuwa ambayo ilikuwa haielezeki.
Shemeji, mimi nimekuelewa, lakini hujanijibu swali langu. Ingekuwa wewe ndo mwanaume umemkuta mke wako ndani na mwanaume kwenye chumba chako, ungefanya nini? Yaani hata hivyo hichi nilichomfanya, umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ingetokea ningemuua kabisa mdogo wako au ningemuua yule mwanaume, lakini nimempiga kidogo kiasi kwamba amebaki na uhai.
Kwanza shemeji, unaenda mbali sana. Kwanza shemeji, mimi sijawahi kuona mtu mwenye busara na hekima kama wewe. Shemeji, mimi naomba unisikilize. Mimi nimekuelewa vizuri na mwisho wa hili mimi naomba nikwambie shemeji, hata ningekuwa mimi nisingeweza kuvumilia kitu kama hiki. Isitoshe hata wewe umetumia busara zaidi kuliko vile ambavyo mimi nitarajia. Sasa wewe mdogo wangu, hapa hakuna kwenda sehemu yoyote. Hakuna cha kaka. Mimi nipo kule. Napaswa kusikiliza vitu vingine vya maana vya msingi. Unakaa hapa hapa nyumbani kwa mume wako kwa sababu wewe uliridhia kwamba huyu ni mtu sahihi kwenye kuishi naye. Shemeji, mimi naomba nikuachie huyu mke bwana, wewe upambane naye mwenyewe na bila shaka mtalimaliza. Mdogo wangu, iwe mwanzo na mwisho kuja kunitengenezea na kunimezesha sumu zisizokuwa na msingi, mwisho wa siku nikaja nikamdhalilisha shemeji. Shemeji yangu, wewe ni mstaarabu, mimi nakujua. Hivyo mimi nimeamua kuondoka bila shida, bila shuti yoyote. Mdogo wangu, mimi na shemeji, we tena naomba ukome kabisa, ukome na sikuombe msamaha kwa sababu ni mdogo wangu.
Kaka, kwa hiyo unaniacha?
Ujinga sitaki.
Shemeji, ingekuwa ni busara kabisa uondoke naye mdogo wako kama ulivyokuja naye, sawa eh?
Shemeji, sasa
Ungeondoka naye mdogo wako kama ulivyokuja naye.
unajua shemeji bwana, haya mambo bwana huwa yanazungumzika. Kwa hiyo shemeji, naomba tu kwanza ushushe.
Ondoka na mdogo wako kama ulivyokuja naye.
Unaona kinachoanza kutokea? Unataka unidhalilishe, unataka unitukanishe. Aya, unaenda kuishi wapi? Unaenda kuishi na mimi na kaka yako, si ndivyo? Pale nyumbani mimi naishi na napaswa kuishi na mke wangu, napaswa kuishi na familia yangu. Sio wewe tena, ulishakuwa dadangu. Ulishakuwa unapaswa kuishi na mume wako vizuri. Heshimu kila ambacho mume wako anakuelekeza. Nini kinakushinda mdogo wangu? Iwe mwanzo na mwisho. Shemeji, huyu nimemlea kwenye misingi mizuri na imara kabisa. Kwa hivyo mimi naamini kupitia haya machache ambayo tumeyaongea leo na hili alilolifanya, bila shaka atarekebika. Utaniambia tu shemeji, wala usio na wasiwasi. Mimi na shemeji, mimi naona. Shemeji, wala usio na wasiwasi.
Kaka, kwa hiyo unaniacha?
Kwa hiyo umeona kwenda kumwambia kakako atakusaidia, au kakako ndo mume wako, au kakako ndo atakuoa?
Samahani.
Wewe unaona ulichokifanya ni cha kaka kabisa?
Hapana.
Ulichokifanya ni sahihi?
Hapana.
Kwa hiyo umeamua kwenda kumwambia kakako aje anidhalilishe, anitukane mbele yako, si ndio? Sasa nadhani nilichokufanyia ni kidogo. Sasa ingia ndani. Ingia ndani.